Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikikusanua moja kati ya application ambazo nisinge kushauri ama ku recommend kutumia pale ambapo unapata tatizo na unahitaji msaada wa kifedha. Nasema hivyo kwa sababu nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nikipitia sana hizi application, nikizichunguza na kuhakikisha kwamba nawafahamisha watu kuhusiana na huduma hizi, lakini na nikihakikisha usalama wa watu uko kama kipaumbele. Na nimekuwa nikitoa video nyingi kuhusiana na masuala ya mikopo na watu wamekuwa wakicomment sana. Sasa kuna kitu nimekigundua hapa, nataka nikufahamishe wewe mwana maujanja uwe unakifahamu pia. Unapokuwa unatafuta application bora kwa ajili ya kukusaidia wewe pindi ambapo umepata changamoto ya kifedha, mfano hapa nipo kwenye listi ya application hizi za mikopo. Ukifika hapa, unajua kawaida application kama bado hujaitumia, nilishaelekeza hapo kabla, kuna vitu vya kutizama. Kitu cha muhimu kabisa ni kusoma reviews za watu ambao wametumia. Lakini kitu kingine cha muhimu, mfano nikikuonyesha application hii ya mfano, ukitizama hapa utaona kuna kitu kinaitwa star, yani kwamba watu wanaotumia huwa wana rate application hii kwamba imefikia kiwango gani cha utoaji huduma. Lakini nimegundua kwamba unaona kwa mfano hapa hii inaonyesha 3.7 na nyota 3.7, hizi zingine zina 4. Tuachane na hizo zingine, tuje kwenye hii yenye nyota 3.7. Unapokuwa unataka kupata mkopo, jiulize sana kwa nini hii iko na nyota chache. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba application hii yawezekana ni moja kati ya application za kitapeli. Tukifungua application hiyo, ukiachana na haya matangazo ambayo nakuwekea hapa, ambayo kwa 100% matangazo haya ni ya uongo, kwa sababu kwamba riba watakupatia kwa 0.1%, kitu ambacho ni cha uongo. Riba zinafika mpaka 30% ya pesa ambayo utakuwa umekopa. Ukikopa 100,000, japokuwa hawaanzi na 100,000, utalipa 130,000, 10,000 utalipa 13,000. Ipo hivyo, japokuwa haya ni matangazo tu wanakuvutia na nini, lakini nilichotaka nikuoneshe ni kwamba ukija hapa chini ndo kwenye ukweli wote. Wanakuonesha kwa nini application hii imepata rating ama imependekezwa kuwa na nyota 3.7. Ukitizama walio rate nyota 1 ni wengi, walio rate nyota 5 kuna idadi hiyo pia. Sasa unajua hizi application pia hata waliotengeneza application wana timu yao, huwa wanakuja kwenye hii application na kujifanya kwamba wao ni moja kati ya watumiaji na wanairate application hii kama ni application bora, ili kwamba wakukuaminishe wewe kwamba baadhi ya watu wametumia na wameona kitu hichi ni kizuri. Lakini ukitizama hapa, watu ambao hawajaridhika na application ndio watu hawa ambao wamerate nyota 1. Ukiona kama hivi idadi ya walio rate nyota 1 ni kubwa kuliko hizi zingine, basi ni moja kwa moja kwamba application hii ni ya kitapeli. Hawa ni wao wenyewe walikuwa wakijaribu kurate nyota 5 kwa ajili ya kuipandisha application yao, lakini kiuhalisia ni kwamba application hii haitoi huduma ipasavyo. Na hata ukitizama hapa comment za kwao ambazo zinakuwa zinasifia zinakuwa hivi fupi na imejieleza tu hivyo kirahisi. Lakini njoo kwenye comment za kweli sasa za wadau ambao wamekutana na huduma kama hii na wakalia kwa namna moja ama nyingine, utaona ni comment ndefu inajieleza na ikiwashauri watu kwamba huduma hii haifai. Mfano ukisoma hapo comment zaidi, unaona mtu huyu jinsi alivyojieleza, anakuambia namna gani amekutana na kisanga, jinsi alivyokuwa anatumia application hii. Kwa nini wewe utumie? Kama ukija huku umeona kuna cheki hapa, ukicheki hapa wote wameleta nyota 1 na maelezo kibao, umeona maelezo kibao na wengi kama unavyoona, unaona nyota 1 na nyota 1. Hawa ndio watu wa kweli na wamekuja kulalamika hapa na wanakuambia usijaribu kukopa. Na nilikuwa nikisoma hizi comment, unaweza kupitia hizi comment ukasoma, wengi wanacholalamika kwamba kiwango cha mkopo unachokopa na unachopatiwa ni tofauti. Kwa hiyo kuwa makini kwenye application kabla hujakopa, na application hii mimi si recommend kabisa.
Basi ni hayo tu, na ninatumaini ukitumia njia hiyo utakwenda kuzifahamu application nyingi zenye utapeli ndani yake. Hakikisha unasoma comment vizuri, hakikisha unatizama hizi nyota ambazo ziko rated na watu wameizungumziaje application hiyo kwa undani kabisa. Hii ni Maujanja Zone, hakikisha una subscribe na kuendelea kutufuatilia. Asante.